Nchi na propaganda hii.
Ehe, wao wameianza, sisi tunaziendeleza. Yaani sisi sasa hivi hatuwezi kwenda nao battle. Hatuna battle nao.
Kwa hiyo sio level yenu.
Yaani sio level zetu, yaani wao level yao, mimi naweza nikasema level yao sasa hivi ni Ruvu Shooting ambayo anacheza ligi daraja la kwanza. Hata ligi kuu hakuna timu ambayo ni
Hapo
Yaani kwa sababu ya hizo tano tu au?
level ya Simba. Hapana, nimewazidi kila kitu Kasuga. Nimewazidi kuanzia level ya mashabiki. Nimekuja benchi la ufundi kwenye dakika 90 bado kwa uongozi. Watu kaende battle na mimi ipi? Yaani nimewazidi kila kitu. Huko YouTube kwenye Yanga TV na wavuruga, Instagram na wavuruga, hadi kwenye afisa habari mwenye hadhi.
Msimalize maneno.
Simalize, yani tunaongea kwa fact. Afisa habari mwenye hadhi ana cheti kisafi cha uongeaji. Kwanza ulimi wake kwanza una hekima. Ulimi wake hauna dharau.
Huyu sikataka kuchapwa milioni 1 juzi huyu.
Umeona? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Yaani ulimi wake una hekima. Mimi naweza kanukuu kauli ya Ahmed. Alisema nina pointi 3 kwa mtani, baada hapo nimetangaza ubingwa na bakiza mechi 24 nipewe kombe langu. Kwa timu gani striker Onana uchukue ubingwa? Fullback Shabalala na Kapombe, magoli matatu yote yametoka kwa Kapombe. Hii ni Yanga.
Bana, hii ni Yanga. Tunapata break fupi hapa, tutakuja
space. Lakini kosa kubwa jingine ni kuondoka kwa Kibu Denis. Unajua Kibu Denis watu wanaweza wasimuelewe, lakini huyo jamaa ni injini ya klabu ya Simba, kwa sababu anapokuwepo yeye mara nyingi anakuwa anashuka chini kumsaidia eza Shabalala au Kapombe. Ndio maana kipindi cha kwanza Max ulikuwa muoni, yani katika zile nafasi muda mwingi unakuwa unamkuta Kibu Denis yuko pale anakava, anarudi, anaipa energy klabu ya Simba kuanzia nyuma eneo lao la ulinzi, anafanya anaanza kufanya pressing katikati, middle block, nyuma huko low block, yuko vizuri, lakini anaondoka yeye. Wachezaji wa low back, mtu kama Chama, mtu kama mchezaji mwingine Chama, alikuwa Saido, alikuwa Bare kwenye uzuiaji.
Saido.
Ndio maana unakuta timu inapokuwa inashambuliwa, timu ya Simba ilivyokuwa inashambuliwa, yani wanaofanya kazi yao ya ukabaji ni wachache kuliko wale ambao wanaenda kushambulia. Mwisho wa siku tumetengeneza nafasi. Mtu kama Stephane Aziz Ki kakulia katika falsafa ya soka kutoka Spain. Mtu kama Max anaelewa namna ambavyo unacheza. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga sasa hivi tunacheza kifaza, yani tumekuwa matured, ma gentlemen, kwamba tunajua kucheza ligi, tunajua kucheza mechi kubwa, tunajua kucheza katika kupata matokeo. Wachezaji wa Simba, kuna wachezaji wengi, mtu kama Inonga, kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo wanavifanya, unaona kabisa jamaa mbona kama wanapoteza muda.
Unprofessional.
Wenzako wanasubiria mpira, wewe unacheza na mashabiki kwamba tulia tulia. Sisi ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, unajua sisi tunapenda kwenda uwanjani kwa sababu kuna matukio ambayo ukiangalia kwenye TV huyaoni, lakini ukiwa pale uwanjani unaangalia mchezaji mmoja mmoja.
Mmoja mmoja.
Mentality yetu sisi Yanga ilikuwa ni kupata matokeo, lakini ukiangalia wachezaji wa Simba ni kama vile wanataka kucheza na jukwaa, show game, kitu ambacho sidhani kama ilikuwa inawapa.